Tumeshalikamilisha. Ilikuwa ni zoezi kwa ajili ya kubadilisha bendera ya mnyama na kutoa zile bendera ambazo ni ukweli kwamba hazina hadhi ya kuwa bendera za Simba, hazina hadhi ya kusimama na kusimikwa kwenye matawi ya Simba. Matawi ya Simba ni matawi yenye heshima na hadhi kubwa. Lazima ukubwa huo na heshima hiyo iendane sawasawa na muonekano wa matawi yetu. Sisi ni watu nadhifu, ni watu maridadi, ni watu wa kujidai. Lazima vile vile na maeneo yetu ya kuishi, sababu sisi tunaishi kwenye haya matawi. Shughuli zetu za saa 24 tunafanya kwenye haya matawi. Sasa hatuwezi kukubali kwa namna yote ile katika maeneo yetu ya kujidai kuwe na muonekano wa hovyo hovyo. Kwa hiyo tumetoa mfano hapa katika tawi la Mpira Pesa. Matawi mengine wana wajibu wa kufanya kama hivi. Kama tawi lolote litakuwa na shughuli ya kubadilisha bendera, basi wakitualika sisi hatuna hiana, tutafika kuwasapoti kuja kubadilisha bendera na kuweka bendera za kisasa. Na hizi bendera wala sio aghali sana. Wenye tawi mkiamua mnaweza, hata mtu mmoja tu anaweza akamua. Ni shilingi 10,000 katika maduka yote ya Vunja Bei, bendera hizo zinapatikana. Kwa nunua bendera hiyo, weka kwenda pamoja na maduka ya Sunderland, weka katika tawi lenu, mambo yawe. Simuona namna inavyong'aa, simuona inavyopepea. Sasa ilikuwa ikipepea namna hii inatoa vumbi, haiwezekani. Hilo haliwezi kuwa tawi la Simba Sports Club. Sasa hivi inapepea inang'aa namna hii wewe. Sasa hivi inavyopepea namna hii, kuna watu wanaumia na sisi ndio lengo letu kuwaumiza, yani kuwaumiza, yani mpaka waumie, kwa sababu sisi shida zao hazituhusu. Yani tunawapelekea moto kweli kweli, yani hatuwaachi. Wiki nzima hii tunakandamiza tu, tunapiga panapouma. Tumeshasimika bendera zetu zinawaka waka namna hii, watu wana Simba. Sasa hapa bado hatujafungua rasmi shughuli ya Simba Week. Hapa ndo kwanza tunashtua shtua tu, au sio bwana eh? Asanteni sana, zoezi limeishia hapa.